Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa George Simbachawene amemtaka mkandarasi wa jengo la makao makuu ya uhamiaji lililopo jijini Dodoma kufanya kazi usiku na mchana ili jengo hilo likamilike haraka iwezekanavyo. Ikiwa ni mara yake ya kwanza kutembelea jengo hilo tangia kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Simbachawene akaamua kutoa kauli kwa mkandarasi kufanya kazi usiku na mchana, ambapo jengo hilo ujenzi wake umefikia asilimia 41 pekee. Simbachawene amesema changamoto zinazotokana na ucheleweshaji wa jengo hilo ni kutokana na ucheleweshaji wa pesa na kuahidi kufuatilia Wizara ya Fedha ili fedha hizo ziweze kutoka kwa wakati.
Nilikuja kukagua mradi huu wa makao makuu ya Jeshi la Uhamiaji Tanzania hapa Dodoma, na nimeona maendeleo ya mradi yalivyo. Mradi huu ulitarajiwa kuisha mwezi Disemba mwaka huu, na ukiangalia hili jengo lilivyo kubwa hivi ni la ghorofa 8, mpaka sasa hivi liko ghorofa ya 4, na muda ule ambao tutarajia liwe limekamilika, inaonekana jambo hili limekuwa gumu, lakini sababu zinazotolewa ni sababu mbalimbali, lakini kusema kweli bado spidi ya wenzetu wa kandarasi inabidi iongezeke. Na nimalize tu kwa kusema kwenye eneo hili kwamba muanze kufanya kazi masaa 24. Sawa sawa wana branch. Mfanye kazi, nyinyi ni wanajeshi, lazima mfanye kazi masaa 24. Hawa wanatoka, hawa wanaingia, kwa kuwa kama vifaa vipo na kila kitu kipo, hakuna kwenda kulala. Hawa wanapokwenda kulala, wengine wanaamka wanafanya kazi. Kwa hiyo nimefikiri kwenye hilo tumeelewana. Lakini spidi ya jumla kwa maana ya mkandarasi, mwenye jengo, uhamiaji, lakini pia na mtaalamu mshauri wa wenzetu wa ardhi, na wao wanapaswa mwe mnaenda kwa spidi nzuri katika mawasiliano ili fedha iwe inapatikana kwa spidi nzuri. Ninafahamu pia kwamba ucheleweshaji umetokana pia na fedha zinakuwa credit certificate zinachelewa. Nitajaribu kuongea na waziri wa fedha pia tujaribu kuona namna ya kuspeed up hii kazi, kwa sababu hili jengo ni kubwa sana. Katika majengo hapa Dodoma, this might be pengine ndio ndio kubwa kuliko mengine yote, na kama litakuwa linakwenda kwa kusuasua namna hii itachosha sana, itachosha sana, na pengine tusione matokeo na pengine ikaleta hasara. Kumbe tukienda kwa spidi inaweza ikapunguza gharama kwa upande wa serikali. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba lazima mtaalamu mwelekezi, mkandarasi na mwenye jengo wafanye kazi kwa spidi. Kama hivi certificate inapokuwa inaelekea kuisha na kazi inafanyika, na kwa sababu vyombo vyote ni vya serikali, basi inaanza kuandaliwa mazingira ya